Njia rahisi ya kupata taarifa za hali ya maambukizi ya COVID-19 ni rahisi tu. Wewe ukiamka asubuhi, kaa anza kufikiria kwenye ukoo wenu mpo wangapi. Ukishapata jumla ya ukoo wenu, jiulize wamekufa wangapi. Kwenye chama chako cha siasa mko wanachama wangapi? Kama ni ngazi ya wilaya, kama ni ngazi ya kata, jiulize wanachama hawa tuko 400, wamekufa wangapi? Lakini tuna makanisa tunasali, na kule tuna mtandao wa makanisa yetu, vigango na nini. Jiulizeni wamekufa wangapi? Wamama wana vikoba, wana sakosi, Wajiulize kwenye vikoba mpo 200, wamekufa wangapi? Utaona hawa kina Kigogo, kina Albert Ngurumo, sijui kina Mange Kimambi, sijui hao, sijui kina Fatuma Karume, ni waongo. Wanataka kuwatisha tu. Wanataka kuona Watanzania wanakufa njaa, wanataka kuona uchumi wa Tanzania unashuka, wanataka kuona Watanzania wasijenge imani kwenye serikali yao, ambayo jukumu la kwanza la serikali yoyote, hasa kwa Mheshimiwa Rais, amekuwa yuko karibu sana na Watanzania, hasa waliokuwa wanyonge. Na ndio maana unaona kila siku tunapambana kujenga vituo vya afya, kupeleka huduma kule. Kwa hiyo tunapambana na serikali inapambana kuhakikisha inajenga afya, jamii yenye afya njema na wananchi wenye furaha. Kwa hiyo acheni kufanya propaganda na upotoshaji kwa maslahi yenu binafsi. Hizi akaunti hawa watu ni wa kuwapuuza tu. Na vita hii tumeshinda. Hakuna haja ya kukaa na kusikiliza na kuangalia kwenye akaunti zao, zinapotosha. Fungua akaunti za taasisi za serikali, Wizara ya Afya, viongozi wa madhehebu ya dini, namna tunavyojipanga. Angalia dunia ya huko nchi zingine, Marekani, na maeneo mengine wanavyopambana, athari ilivyo kubwa. Linganisha na huku kwako Tanzania, ili uone kwamba Marekani wana kila kitu, nchi zingine wana kila kitu, wana rasilimali za kutosha. Lakini linganisha sasa na huku Tanzania uone, je, ukilinganisha wewe kama kijana unaona mapambano haya na jinsi sisi kama nchi tulivyojipanga tumefikia hatua gani? Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha tunawapuuza watu kama hawa, kwa sababu hawana nia njema. Wanatamani asubuhi wakiamka wasikie Watanzania nusu wamekufa. Sasa kadri unavyoona hatufikii huko, hawana nia njema na sisi, na tuwachukue ni kama maadui wetu tu. Sawa jamani? Kwa mimi ninaamini kupitia serikali hii, na mimi nasema kwa Kigamboni tumejipanga. Mheshimiwa Rais ameshasema vyuo vinafunguliwa. Kigamboni tuna vyuo. Tumejipanga na tutafuata kanuni zote za afya. Lakini tuna mahoteli yetu na bichi. Tunajua anga letu limefunguliwa, ndege za watalii zinaingia. Watalii wengi wakija wanapenda kulala Kigamboni. Tumejipanga vizuri Kigamboni. Tuna kamati tumeziunda, tukichukua kamati zile za kitaifa. Kila kata ina kamati ya watu wa afya, na tumejipanga vizuri kutoa elimu, kuwaeleza modo tunayotumia sisi Tanzania jinsi ya kupambana na COVID-19, na endapo kuna mgeni yoyote atapata dharura yoyote, tumejipanga kutoa huduma za dharura wakati tukisubiri madaktari wakubwa kuja kuweza kumsaidia, na tutatoa huduma hizi kwa magonjwa yote. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania tuunge juhudi za Mheshimiwa Rais, tuchape kazi, matokeo tutayaona. Na sasa hivi tumeshaanza kufurahia, na ninayo furaha kuambia Watanzania wote, sherehe za sikukuu ya Idi zilizopita Kigamboni tumepata wageni zaidi ya 1000 kwenye mahoteli yetu, kwenye fuko zetu. Kigamboni tuna fukwe nzuri na tumeweza kusimamia na hatujapata madhara yoyote. Hii ni namna ambavyo serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ilivyojipanga na kujidhatiti. Kwanza inatanguliza maisha ya Watanzania na wageni wote, lakini vile vile na kuangalia namna ya kudhibiti athari zozote zisije zikatokea katika mapambano haya ya COVID-19.